Naomba ujali maisha yako. Watu wakati wa Nuhu hawakujali maisha yao, na mwisho wakaangamia, na mwisho wakaangamia, na mwisho wakaangamia. Naomba usiangamie wewe mpendwa, usiangamie katika maangamizi ya dunia hii. Kubali kugeuka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Je, watu wa Mungu, mahala hapa mlipo, mimi sijui unaishi maisha gani. Labda umeacha watoto wako kule nyumbani, umeacha watoto wako wanateseka, wanahangaika. Umekuja kuchukua mke wa mtu na familia yake, unakaa na wao, lakini wale uliozaa umewaacha. Hili neno unalofanya ni dhuluma, na dhuluma ya aina hii itakuletea madhara makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuokoe, Mungu akusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, mko tayari kumgeukia Bwana Yesu jioni ya leo? Mimi niko tayari kuomba na nyinyi, lakini Yesu anasema tubuni. Tubuni, wakati wa hukumu inakuja. Utamulilia nani? Utamulilia nani hukumu ikikuja? Utamwambia nani hukusikia? Je, hujasikia tukikuhubiria dhambi, dhambi, Mungu hapendi dhambi. Uzinifu ni dhambi, wizi ni dhambi, uongo ni dhambi, chuki ni dhambi, hasendo. Kwa nini uendelee kufanya mabaya? Kwa nini uendelee kuchukia mkeo? Mbona unachukia mkeo ndugu? Mbona umedharau yule mkeo Mungu amekupa? Unamuona kama shetani. Huwezi kumnunulia hata nguo, huwezi kumnunulia mafuta mazuri, huwezi kumnunulia chakula kizuri. Leo huyo msichana wa watu aliacha baba yake, akaacha mama yake, ukamwambia nitakulisha, nitakunywesha, nitakuvalisha, nitakununulia hata ghorofa. Leo hii umemwacha anafanya vibarua vya kule vya avae. Mungu anaona neno hili. Wewe ukipata pesa yako unaenda kuonga wa nje, lakini huyu mtoto wa watu ukamwacha, hukumu itakuja, utakufa kabla ya wakati wako. Sasa mkimbilie Bwana Yesu. Tunaona vifo vingi ni wanaume ndio wanaondoka. Wanaume, mpende wake zenyu. Ukipenda mkeo, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakupa maisha marefu hapa duniani. Utakuwa na maisha mazuri, utafanikiwa katika maisha yako. Lakini wanaochukia wake zao hawana chochote, wamekuwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Wamechukia wake zao, hata hawajalipa mahari, ni kuzaa tu, lakini hajui mke wake atakula nini, atavaa nini. Kwa nini ufanye hivyo? Na Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na atajipatia kibali kwa Bwana. Bwana, umekataa kibali cha Bwana, ndio unataabika katika dunia hii. Ukienda huko hakuna kazi, ukipata pesa haifanyi kitu, unaendelea katika umasikini, maana umechukia kitu chema ambacho kitakupa kibali mbele za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema mwanaume hawezi kusikiliza mkewe. Haya, umekataa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Biblia waliosikiliza wake zao wakawa na amani nao, Mungu aliwainua kama Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimwambia aende asikiliza mke wake. Mimi nimeoa mke wangu miaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Sijapiga kofi hata siku moja. Sijapiga kofi hata siku moja. Sijamchuna sikio hata siku moja. Na nimelipa mahari imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na akiniambia kitu nasikia. Usiende mahali fulani nasikia. Akiniambia sitaki, mimi nasikia. Natafuta nguo nanunua, natafuta kiatu kizuri nanunua. Amen. Nikiona fashion nzuri huko nje nanunua, mke wangu awe nayo, niwe naonanga naye anafaa vizuri. Haleluya. Naye ananiombea, naye akaniombea. Alikuja kwangu hata kama sina nyumba. Leo tuna nyumba hata nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna manyumba, hata magari, hata watoto. Kumbe ukipenda mkeo, Mungu atakubariki. Lakini kuna watu wameokoka, lakini wanapiga wake zao makofi, wanatukana.
Na kuna wamama jeuri, anaweza kusalimia pasta kwa heshima, anaweza kufanyia pasta, hata apigie pasta kuku, amfanyie pasta karamu kubwa mzuri hapa, lakini mume wake anachukuliwa kama chokoraa. Wako wanachukua waume zao kama chokoraa. Unampa chakula baridi, akija usiku unakataa kumfungulia mlango na ameenda kukutafutia. Sasa wewe ni mchawi wa nyumba yako. Hii nyumba haitakuwa na baraka. Mungu alisema utii mumeo. Mungu alisema hivyo, tii mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa kutii mumeo, kuna neno kwa Biblia linasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na mwenye ataasi mamlaka atajipatia hukumu. Na wamama wengi wamejipatia hukumu, maana hawataki kutii waume. Mume akizungumza maneno mawili, yeye anazungumza 20. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfupi namna hii, lakini maneno yake ni marefu kama mita 10. Haleluya. Hawa watu ndio wanaharibu dunia. Mungu alisema utii mumeo, hata kama ni mrefu, wewe ulichagua wewe mwenyewe. Wewe umheshimu, utambue huyu mtu ni kichwa chako, ni mkubwa wako, umheshimu. Amen. Hapa nafasi unamsalimia na mikono miwili mpaka unainama kama unataka kuanguka chini, lakini mume wako unafanya kumwambia hey, hey, na unaondoka unaenda. Akikuja kwa nyumba haumkaribishi, na unataka alipe mahari, na unataka kununulia nguo. Kivipi? Hawa wanaume wanateseka wakitafuta chakula kwa sababu yako, wakitafuta nguo kwa sababu yako, maisha yako. Tena unamdharau mtu kama huyu, hutapata maisha mazuri hapa duniani. Utatembea mpaka ushangae. Amen. Ndio unaona ndoa zingi zinavunjika, maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu atavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sijasikia Biblia ikisema mwanamume mpumbavu atavunja nyumba yake. Anayevunja nyumba ni mwanamke mpumbavu asiyejua kuheshimu mume wake. Amen. Mume wako ni mtu mzuri, mcheke na yeye, mkae na yeye, mkule pamoja na yeye. Wewe unakula na watoto jikoni, mzee anakula na paka hapo kwa sitting room. Haleluya. Mzee ako sitting room na paka na TV, lakini wewe na watoto jikoni. Haya, angalia sasa, umasikini umekuja kwa hiyo nyumba, magonjwa yamekuja kwa hiyo nyumba, madeni yamekuja kwa hiyo nyumba, watu hawapendani. Kwa hivyo jioni ya leo nataka nikuambie, nimekuletea habari hizi. Sijui kama utanipokea vipi, lakini kama umenipokea, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, upewe maisha mazuri. Mungu akukomboe, Mungu akukumbuke vile anavyokumbuka wengine, akukumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yangu ya kumaliza hapa, pengine sitarudi hapa, lakini naomba ukumbuke haya maneno. Kumbuka haya maneno, na ikiwa kabisa umesikia moyoni mwako yamekugusa na pengine ungetaka sana kuyafuatilia, basi nitakwambia ni wapi ambapo sisi tunapatikana. Uje ukae na mhubiri, utengeneze maneno yako upate kupona. Amen.
Amen.
Haleluya. Hebu tusomee kitabu cha Mithali, tunaenda kumaliza. Mithali 28 mstari wa 13. Kama unanisikiliza, Mungu akubariki sana. Umeacha kazi yako, shughuli yako, hata kama unauza biashara yako, lakini masikio yako yako hapa. Naomba ubarikiwe. Nikirudi hapa, Mungu amekupa ploti, umejenga hata ghorofa. Mungu akubariki. Anayepokea atapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Tunaona mimi sikudanganyi. Dhambi iliniharibu. Dhambi ilikuwa karibu nipeleka kaburini. Ningelikuwa nikufe nikiwa na miaka 20. Nilikuwa nikufe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niende kaburini nikiwa na miaka karibu 20. Leo hii ndugu zangu, nina miaka zaidi ya 50, lakini ni mzima hata kuliko vile nilikuwa kijana. Amen. Ukikubali Yesu atakubadilisha. Kukubali Yesu atakuinua.
Kubali Yesu ataingia maishani mwako, atakufanya uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu atakupa utulivu, atakuondolea aibu, atakuondolea maisha ya kuhangaika, atakupa maisha ya kufurahi. Anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Utapata raha kwa Bwana Yesu, kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Amen. Haya, tusomee. Hebu weka microphone. Microphone sawa.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Biblia inasema ndugu zangu, yoyote atakayeficha dhambi zake hatafanikiwa. Yoyote atakayeficha dhambi hapa duniani hawezi kufanikiwa. Na kama Mungu anasema huwezi kufanikiwa, je, utaenda kwa mganga gani aweza kukuletea mafanikio? Atakudanganya kula pesa yako na mwisho utafilisika. Unaona watu wanaficha dhambi zao. Anaweza kukuambia maneno mazuri, hata mengine ya uongo, lakini hata kuambia hata dhambi yake moja. Na Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndio unaona wanadamu duniani hawana kitu kinaitwa mafanikio, maana wanaficha dhambi zao. Wanaficha dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaficha hata kama mtu ni mwizi, usimuite mwizi, umuite ndugu mwizi njoo. Atachukua mawe atakupiga. Maana hataki kuitwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Au yule kahaba malaya umwambie njoo kahaba malaya njoo hapa. We atakutukana matusi yote yanayoitwa matusi, atakutukana. Ingawa anafanya hiyo kazi lakini hatakubali. Lakini Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndio mimi nikaamua kukaa na mhubiri, nikamwambia yote niliyofanya huko kwetu, nilifanya dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Nikaeleza mhubiri mambo yangu, akaniombea. Biblia inasema yule anayeficha hatafanikiwa, lakini anayeziungama alafu asiache atapata rehema, atapata huruma, atapata uzima, atapata baraka. Amen. Kuna dhambi nafikiri hata wahubiri wengine ni ngumu kusema, lakini mimi huwa unasema. Bwana Yesu asifiwe. Je, niseme dhambi hizi? Haleluya. Amen. Kuna dhambi ndugu zangu kule manyumbani kwetu inaitwa dhambi ya kuchanganya damu ya watu wa ukoo. Dhambi kama hii inaweza kukufanya uwe kichaa, inaweza kukufanya utaabike, inaweza kukufanya uwe na maisha magumu, inaweza kukufanya uhangaike, inaweza kukufanya uwe na magonjwa mazito yasiyoweza kupona. Dhambi ya kuchanganya damu. Sijui kama mnajua ni dhambi gani. Wewe unafuata mtu anaitwa kazini wako, unafuata mtu anaitwa mjomba wako, anakuwa mkeo au anakuwa mumeo. Hii dhambi hii inaleta mapigo. Unaweza kuzaa hata viwete, unaweza kuzaa watoto wakitoka kwa tumbo wakifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata magonjwa, madaktari wa kutibu wasiweze. Nilipata msichana mmoja kule Uganda, ana vidonda vya tumbo, ametembea kwa madaktari hakupona, alitembea akatumia madawa nyingi hakupona. Nikamwambia haya ni mapigo, hii si magonjwa, haya ni mapigo. Ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu msichana alikuwa anaishi na mamake mdogo. Mamake mdogo anakaa naye, anakaa na yeye, anasomea huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba huyu wa mume wa mama yake mdogo akamgeuza akamfanya mke. Watoto wa yule mama mdogo tena wakafanya urafiki na yeye. Alipotoka hapo akaenda akaolewa, akapata kazi, akashikwa na magonjwa ya vidonda vya tumbo, alsa, akatembea hakupona. Alipokuja nikamfundisha dhambi hii, na nilipomwombea alipona hapo kwa hapo na akawa mzima mpaka leo. Amen.
Kuna magonjwa hayaponi, vidonda visivyopona, kaswende zisizopona, maana watu wamechanganya damu ya ukoo. Hawakuheshimu dada zao, hawakuheshimu ndugu zao, hawakuheshimu watu wa karibu. Na Mungu alisema haya, usijaribu kugusa hawa watu hawa, utalete laana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wamefanya hayo. Hata kuna mwingine ameoa dada yake kabisa wa mama yake mwingine. Kuna mtu ameoa mtoto ya mjomba yake na wanaishi pamoja. Watu hao watapata mapigo hata watu washangae. Ndio mtapata magonjwa hata mnapasuliwa, mwake wakiangalia haupati magonjwa haya inatoka wapi? Unapasuliwa leo, kesho tena unarudishwa huko, maana una mapigo. Kuna watu wako na mapigo, tumbo zao zinauma, wameweka madawa haziponi. Kumbe walifanya dhambi za machukizo, dhambi za laana. Je, mnataka kupona watu wa Mungu? I wish ningekuwa na time niwazungumzie mengi, lakini naona time imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kweli ninawapenda. Nawapenda wakazi wa hapa. Nashukuru kwa kunisikiliza. Ninaamini kama utatubu, usifiche dhambi zako. Tafuta mhubiri umwambie ulifanya nini. Mhubiri akuombee msamaha kwa Mungu na wewe usamehewe, hayo magonjwa yaondoke, usiwe na magonjwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na ugonjwa wa tumbo, nikatembea kwa madaktari, nikameza madawa za kila aina, tumbo haliponi. Nikaenda kwa dawa za kienyeji, tumbo haliponi. Nikawa naona kama naenda kufa kwa sababu ya tumbo. Lakini nashukuru nilipata mtu wa Mungu aliyeniambia kweli, na Biblia inasema mtakapofahamu kweli, kweli itaweka huru. Kweli itakuweka huru. Nikaambiwa hii ni dhambi hii. Huko nyumbani ulikotoka kuna mahali ulichanganya damu. Kuko mahali ulitoka kuna watu uliwafanya wake na si watu, ni watu wa ukoo. Nikasema pasa ni kweli. Na nilipokubali nikaombewa, hayo magonjwa yalienda, sijui yalienda wapi. Leo ni mzima, sina gharama ya magonjwa tena. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Mungu. Hapo unapoteseka si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu alikuja kuokoe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikuombee. Sijui kama ndani ya moyo wako umesikitika kwa sababu ya dhambi zako. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 16:15. Hicho ndio kifungu cha mwisho jioni ya leo. Kama uko tayari njoo nikuombee. Kama umenisikiliza na umekubali njoo nikuombee. Umetaabika na kuhangaika. Angalia unapata pesa kidogo. Hizo pesa kidogo tena unapeleka kwa dhambi. Unaenda unafanya maovu. Mungu anashangaa, huyu mtu ninambariki tena anarudi anaenda kufanya dhambi. Huyu mtu anatakaje? Si unataka umaskini? Unataka Mungu asikubariki? Mwambie Mungu nisamehe. Mimi niliacha. Amen. Nilikuwa sipishi mke wa mtu, msichana wa mtu, sikuwa sipishi. Napita nao wote, nikapata magonjwa hata nikashindwa. Lakini nilipokubali kusema ni basi, nikasema ni basi, siendi tena. Nilipoona hata leo ni mzima. Amen. Nimetembea Kenya sehemu nyingi, nimeenda Tanzania, nimeenda Uganda, hata Kongo, nikihubiri Injili kwa watu wa Mungu, lakini ninaishi nikipenda Mungu, nikitenda haki. Mambo ya dhambi, moyo wangu umetoka huko. Nimejua hasara ya dhambi, nimejua madhara ya dhambi. Dhambi ina madhara, dhambi ina huzuni, dhambi ina mauti. Ndugu zangu, dhambi si kitu kizuri. Ukifurahia dhambi, umepoteza maisha yako, umeuza maisha yako, umeuza mema yako, umeuza urithi wako. Hautawahi kupata amani, hutawahi kupata furaha, hautawahi kuwa na maisha mazuri. Hata mbinguni jehanamu inakungoja kwa sababu ya dhambi. Geuka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumaliza sasa, na kama uko mbali na umesikia mahubiri yangu, naomba uje na kukaribisha ndugu yangu, na kukaribisha katika jina la Yesu. Wewe njoo tu tuombe pamoja na wewe. Pengine shetani alikudanganya hata ukafanya yale uliyofanya. Leo unaumia wewe peke yako. Shetani anakuambia shauri yako, kama vile alifanya kwa Adamu na Hawa. Aliwadanganya wakafanya dhambi, wakafunguzwa mahali pazuri, akawaambia shauri yenu. Leo njoo nikuombee, utapona tu. Kuna msamaha wa Yesu.
Yesu alikuja kusamehe. Yesu ana huruma nyingi sana ndugu zangu. Hapendi mwanadamu apotee. Chenye anataka tu mwanadamu atubu, ukubali kugeuka, ukubali kusema mimi ni mwenye dhambi. Hilo la tosha tu. Yesu anataka hivyo peke yake. Maana anajali maisha yako. Alikufa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili yako. Akulipia madeni yako ya dhambi ulizozifanya hapa duniani. Hata kama ni nyekundu vipi, mwana wa Mungu asifute, asiondoe katika maisha yako. Haleluya. Tusomee hicho kifungu alafu tuende kuomba. Na wewe mahali ulipo na kuomba uje, maana hiki ndio kifungu cha kuombea watu sasa.
Akawaambia, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Rudia tena. Alafu songe mbele kidogo.
Akawaambia, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini.
Mpelekee. Washa, finyilia.
Akawaambia, enendeni ulimwengu mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Leo pasta.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Finyilia, finyilia.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Washia tochi. Washia tochi ya simu. Pita. Pita.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Kumbe iko huko.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi, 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 makofi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Mbona ungoje kuhukumiwa ndugu zangu? Na Biblia inasema pia hao watakaoamini ishara hizi zitafuatana na wao, watapewa uwezo wa kutoa pepo kwa jina la Yesu. Utapewa uwezo wa kutoa pepo, hutaogopa mashetani, hutaogopa waganga, hutaogopa wachawi, utawatoa kwa jina la Yesu, utawashinda kwa jina la Yesu, maana umeamini. Amen. Kama kuna mtu alikuwa anaogopa mapepo ni mimi. Nilikuwa siwezi kulala kwa nyumba peke yangu, naogopa mapepo. Lakini nilipopata hili uwezo wa kutoa pepo kwa jina la Yesu, mapepo yatatoka ndani yako. Ishara hizi zitafuatana na wewe. Hata kama utakunywa kitu cha kufisha hakitakudhuru, maana wewe uko na Yesu na Yesu wa kuokoa yuko ndani yako. Kwa hivyo mpendwa, nikaungama dhambi zangu, nikakaa na wahubiri, nikawaeleza maisha yangu vile yalivyokuwa, maisha yangu vile yalivyoenenda. Wahubiri wakaniombea na Mungu akanisamehe, nikaanza kuona ishara katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mbele yangu watu wa Mungu, kujeni huku mbele. Wote mlio huko, walio wapi, karibu. Karibu hata kama uko mbali. Yesu anakupenda. Hajalishi wewe ni mtu aina gani. Hajalishi hata kama nyumba yako imeharibika, umekataliwa hata na mume wako, Mungu atakupa kibali jioni ya leo. Tabu zako Yesu ameziona. Magonjwa yako Yesu ameona. Huzuni zako Yesu ameona. Usikae mbali ukiogopa wanadamu. Pengine unamwona mwanadamu karibu na wewe anasema nikienda atasemaje? Mimi nilikuwa hivyo. Ninaona nikienda hapo ni aibu. Ninaona kama nitajiaibisha, lakini nilisema hata kama ni aibu, wacha niokoke, wacha nibadilike. Mwanadamu atanisaidia nini? Hata akanisema, wacha niseme, lakini mimi nipone, lakini mimi nifunguliwe na mimi nione ishara. Leo nimeona ishara. Ndio leo nasimama hapa nikiwahubiria ndugu zangu, maana kuna mahali Yesu alinitoa. Mimi nilikuwa zero, nilikuwa matopeni. Leo nimefanyika kuwa kitu kwa sababu ya kuwa na Yesu katika maisha yangu.
Yesu anakuita. Karibu siku ya leo, hata kama uko kwa nyumba yako, karibu. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Karibu, karibu, karibu ulipo, karibu saa hii, karibu ndugu yangu. Uliko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingia watapata nafasi.
Leta hii mic.
Wapatie sauti yao. Haleluya. Umetaabika vya kutosha, umesumbuka vya kutosha. Wacha Yesu akusaidie leo. Usikubali kwenda nyumbani kwako ukiwa na mizigo yako. Leo iwe ni siku yako mpendwa, uondolewe katika utumwa wako. Sauti tuinue sauti zetu tumwimbie Bwana. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda mpendwa, hajalishi una hali gani. Hilo lango liko wazi. Hebu tufunge macho, tufunge macho ndugu zangu, tufunge macho mahali tulipo. Kuna watu watapona leo, kuna watu watafunguliwa leo. Haya, hebu tufunge macho. Nataka kuomba pamoja na nyinyi, nataka kuomba pamoja nanyi watu wa Mungu. Nashukuru sana kwa kusikiliza mpendwa. Kama umeamua, Yesu yuko tayari tu. Yeye anasema njooni kwangu nyinyi nyote, nyote njooni kwangu. Funga macho mahali ulipo, hebu tuombe pamoja na wewe. Wanakwaya, nashukuru, nashukuru sana. Angalia, kwa sababu una kitu unachunga. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako nami nimekubali. Ni kweli mimi ni mwenye dhambi, nimefanya dhambi nyingi. Ninakuomba Mwokozi upate kunisamehe, uingie maishani mwangu, unibadilishe, unihurumie, uniondolee mapigo, uniondolee mashaka, uniondolee huzuni, uniondolee magonjwa, uniondolee madeni, uniondolee umasikini, uniondolee mizigo mizito iliyonilemea Bwana. Karibu ndani yangu na kukaribisha na kupokea na kuamini na kuomba Bwana ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, kwa sababu siku ya leo nimemkataa shetani na dhambi zake na maovu yake, atoke ndani yangu, maana shetani ni muongo, alinidanganya nikafanya maovu. Leo unateseka, leo unasumbuka. Bwana Yesu nisamehe, asante kunisamehe, asante kuniokoa, asante kuniponya. Ni kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Amen. Basi kama una shida yote, shika mikono yako pamoja. Unataka Mungu akupe nini? Ni uzima. Kama mgonjwa, amini ninapoenda kuomba. Gusa mahali unasikia magonjwa. Na kama wewe una shida ya maisha maishani mwako, shika mikono yako pamoja na uwe na hakika, maana Mungu anasema kwa imani yako upate haja ya moyo wako. Anayeamini Mungu anampa haja ya moyo wake. Ukiamini yote inawezekana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo Bwana. Imekupendeza Mwokozi, imekupendeza mwana wa Mungu, watu wako Lessos wasikie neno lako Bwana. Wamekubali kunipokea, wamekubali kunisikiliza Bwana. Nimewaambia maneno yako, nimewaambia Mwokozi, umekuja waokoe wao, wakubali kutubu ili Yesu uingie maishani mwao, wasamehe kila dhambi. Na kuna wale wamekubali, na kuna wale wanatubu, wanajuta kwa yale waliofanya. Hivyo Bwana, ninanyenyekea mbele zako, nami ninakusihi kwa ajili ya ule ndugu, kwa ajili ya ule dada aliyekubali. Bwana Yesu, msamehe na ukamwokoe na kila aina ya ubaya, na kila aina ya mikosi, na kila aina ya visirani, na kila aina ya laana, na kila aina ya mabaya. Bwana Yesu, ulidhihirishwa kujaribu kazi za Ibilisi, nami niko kinyume cha mashetani, mademoni wanayetesa watu wa Mungu, magonjwa ya asima, presha, kila aina magonjwa ya uvimbe wa namna zote, magonjwa ya kasende, ya ukimwi, magonjwa ambayo yanaingia katika damu na nyama na mifupa, katika jina la Yesu, toka demoni, toka sasa, toka, toka daimoni. Wewe ulikataliwa, umuongo, kwa jina la Yesu tumeamuriwa, tumepewa mamlaka ya kukutoa. Toka na uvimbe wako na mateso yako na tumbo kuuma na migongo kuuma na miguu kuuma na kuota ndoto mbaya. Tokeni mashetani, tokeni, tokeni madimoni, toka, toka, toka sasa. Huyo ndugu amekukataa, yule msichana amekukataa, yule mama amekukataa, toka, toka, toka maishani mwake, mwachilie sasa. Yesu ni Bwana. Tokeni. Roho chafu zimefanya watu wa Mungu wawe masikini, wajae madeni, wasipatane kwa nyumba, wasielewane. Toka, tokeni, mumekataliwa, muwaongo, tii na utoke na mateso yako na magonjwa yako, hama katika jina la Yesu Kristo. Ndugu, upokee uzima wako. Dada, upokee uzima wako, na nena uponyaji juu yako. Inua mikono yako, anza kushukuru Mungu. Pokea uzima sasa, pokea amani sasa, pokea furaha sasa. Roho Mtakatifu aingie ndani mwako, akushukie, upate amani mpya, upate furaha mpya, ukombolewe. Furaha ya Bwana Yesu ingie ndani yako, usiteseke tena, usihangaike tena, maisha yako yawe ya heri, yawe ya baraka. Asante Bwana kutenda, asante kutimiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Hapo tulipofika wapendwa, tumefika mwisho wa mkutano wetu hapa. Tungetamani kuja sana, lakini kesho tunaenda mahali pengine.